Washukiwa watano wa ujambazi wameuawa na polisi huko Kang'undo katika kaunti ya Machakos. Watano hao waliuawa kwa risasi na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha Flying Squad wanaosemekana kukimbizana nao kutoka hapa Nairobi hadi Kang'undo.
Mbio za genge hilo la washukiwa watano wa ujambazi ziliishia katika maeneo ya Kathiani katika kituo cha biashara cha Mkukuni na wengine watatu wakiuawa katika eneo la Kadhaana huko Kang'undo. Polisi kutoka kitengo cha Flying Squad wanadaiwa kufukuzana na washukiwa kutoka jijini Nairobi kabla ya kuwazidi maarifa na kuwafumania wakiwa mafichoni chumbani humo.
Jana usiku wezi walilala Tala, na walipoondoka leo asubuhi wakanyika group mbili, moja ya Kang'undo na huku kwetu wengine wawili Kang'undo na watatu pande hii.
Polisi walipata bastola moja, risasi 15, kipatakilishi, simu kadhaa na vifaa vingine. Alama hizi za risasi kwenye ukuta, milango iliyovunjwa na silaha hizi nyingi pamoja na vibeti hivi vinaashiria makabiliano yaliyokuwepo kabla ya washukiwa kuuawa na polisi.
Wakapambana wezi, wakaweza kuua wezi wawili. Katika kile crossfire kuna mwalimu alitokelezea katikati ya mali wezi walikuwa na mali polisi kwa. Kwa hiyo harakati hiyo mwalimu pia aliuawa.
Japo yapo madai kwamba huenda waliouawa ni sehemu ya kundi haramu la Gaza lenye makao yake mtaani Soweto hapa Nairobi. Polisi wameongeza kwamba upo uwezekano mkubwa kwamba washukiwa walikodesha chumba katika eneo la Tala ili kupanga mikakati. Miili ya waliouawa imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kang'undo. Shadrack Miti, KTN News.